Wa mkoa wa Simiyu David Kafulila amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefungua nchi kupitia utalii, huku mkuu wa wilaya ya Bariadi Lupakiso Kapange akitaja idadi ya vijiji vilivyopo wilayani hapo ambavyo vinazunguka hifadhi ya Serengeti na mapori ya akiba.
Kwa nini Mheshimiwa Rais aliamua kufanya Royal Tour? Ni kwa sababu moja ni kuirejesha Tanzania katika nafasi yake kwenye international stage, kuirejesha Tanzania kwenye nafasi yake katika jukwaa la kimataifa. Royal Tour ni moja ya njia ya kuitangaza Tanzania duniani. Nchi zaidi ya 193 duniani ni nyingi sana.
Nataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais ana maono makubwa sana katika taifa hili kwa sababu amefungua utalii. Leo hii tumeshuhudia, nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, mashuhuda wa jambo hili. Tumeingia katika eneo hili la Kijereshi kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini tumekutana na mwekezaji kutoka nje ambaye anataka kuwekeza nchini. Haya yakiwa ni matunda ya Mheshimiwa Rais ambayo nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Kwa tumefanya mambo mawili. Tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini tumeitangazia Tanzania na dunia kwamba Bariadi, wilaya ya Bariadi ina vivutio vya kiutalii. Wilaya ya Bariadi ina vijiji 22 ambavyo viko kando kando ya hifadhi. Leo hii mmeshuhudia tumekwenda tumeingia pa Kijereshi, lakini bahati tulionayo ni kwamba hapa hapa tunapoingilia kwenye barabara ndio kuna lango la Ndajega ambalo lina Serengeti. Na ukiangalia ukitoka pale kwenye lango la Ndajega kuelekea ndani ya Serengeti ni kilomita 12 tu. Kwa misingi hiyo ni kwamba sisi Bariadi ukitaka kufanya utalii upitie Bariadi, kwa sababu utaingia Kijereshi Game Reserve, utaingia Serengeti ambayo iko pale pale, lakini utaingia Maswa Game Reserve. Na kama mmeshuhudia kuna wanyama wengi sana wa aina zote, na uwanda ni mkubwa na ni mpana.
Kwa upande wake, kamanda wa pori la akiba Kijereshi Lusato Masinde amesema wana mpango wa kufungua barabara, huku diwani wa kata hiyo akisema endapo barabara hiyo itafunguliwa itachochea fursa za utalii.
Sisi eneo letu ni dogo sana, lakini ni eneo ambalo ukiwa ni bahati yako unaweza ukakutana na kila kitu unachokitaka kwa muda mfupi. Sasa kikubwa kwa mwaka huu tumefungua hii barabara ya kilomita 22, tunafungua barabara ya kilomita 11, tunafungua barabara ya kilomita 37.95. Sasa hizo barabara zote tukizifungua, tunaamini mtandao wa barabara utakuwa ni mzuri. Na hizo zote ninazozisema sio kwamba labda nikusema tuna, kwa sababu kila kitu kiko kwenye ground. Hiyo ya kilomita 11 tutaifanya siku sio nyingi, tukikamilisha hii ile inaungwa. Ile ya kilomita 37 tumeplan tuianze mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa mzunguko huo naamini kwamba kila eneo litakuwa liko wazi na kulifungua eneo zaidi.
John Njugulile, diwani wa kata ya Masewa, ambaye ndio mwenyekiti makamu halmashauri Bariadi DC. Tunategemea kwamba likifunguliwa geti hili litaleta wageni wengi ambao watapita njia hii ambayo inapitia kwa kata yangu ya Masewa. Na ninajua barabara zetu hizi tayari zina budget, na hao wanaoimiliki eneo hili ambao ni TAWA tayari na wao wana bajeti yao. Njia zote zikilimwa hizi barabara zikafunguliwa, ina maana tutakuwa na wageni wengi.
Awali afisa madini mkoa wa Simiyu amepongeza serikali ya wilaya na serikali ya mkoa katika kuhakikisha inaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Wa Mhandisi Amini Msuya ni afisa madini mkazi wa mkoa wa Simiyu. Tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Bariadi pamoja na mkuu wa mkoa wa Simiyu kwa kuandaa tour hii ambayo tumekuja kutembelea maeneo haya Kijereshi, ikiwa ni moja ya hatua muhimu za kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wake wa filamu ya Royal Tour. Na tumepita kwa kweli katika maeneo haya, tumeona ni maeneo muhimu sana kwa ajili ya utalii wa ndani, na ni maeneo ambayo yalikuwa yamesahaulika, lakini ni maeneo ambayo tukiatilia nguvu na maanani yanaweza yakawa na kipato kikubwa sana hasa kwa mkoa wetu huu wa Simiyu. Nafarijika kwa kupata fursa hii ya siku ya leo kutembelea maeneo haya kwa hii safari ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bariadi. Tunaendelea kuwaomba wananchi wengine waweze kupata muda pia wa kufika katika maeneo haya katika jukumu zima ambalo Mheshimiwa Rais amelianzisha. Amefungua nchi yetu kimataifa, na sisi kama wakazi wa Bariadi na Simiyu kwa ujumla tunaweza tukaifungua pia wilaya yetu ya Bariadi na kuwa ni sehemu ya utalii na watu wakafika katika maeneo haya katika kujionea Wanyama mbalimbali ambao wako katika maeneo haya.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Nyida Mandalu, nimetokea Rubaga shule ya msingi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, amezindua na tumejifunza kitu kimoja kwamba kumbe utalii huu sio wa wazungu, sio wa watu kutoka nje. Kumbe sisi wa Tanzania tunaweza kuja na kutalii, lakini mwanzoni tulikuwa tunajua kwamba mambo ya utalii haya ni ya watu wa kutoka nje. Kumbe sisi wa Tanzania tunajinyima raha, wakati kumbe mbuga ni za kwetu, wanyama ni wa kwetu na nchi ni ya kwetu, tunaweza tukaja tukaenjoy. Kwa mfano leo mimi pamoja na umri wangu huu nilikuwa sijawahi kutalii, leo nimeenjoy sana, nimeenjoy kutembea kuona wanyama live, maana nilikuwa nawaona tu kwenye TV.
Nikiripoti kutoka Parani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.